Huyu kwanza rekebisha kidogo ndugu yangu. Ukimtamka Pacome ni kama usimtamke Pacome kama unamtamka tu Bakari au unatamka nani.
Unamkosea.
Anza na neno profesa. Umeelewa eh? Profesa Pacome Zouzoua. Umeelewa eh? Profesa Pacome Zouzoua. Profesa Pacome Zouzoua. Leta swali.
Yule yule tena ambaye anaendelea kuwaumiza Medeama, Umasi Mkapa. Sasa una siri gani dhidi yake?
Profesa Pacome Zouzoua, nchi hii mchezaji wa quality yake, mchezaji wa quality yake, kama unaamua kumshindanisha naye lazima utarudi tena Yanga. Ukitoka nje ya Yanga kuna wavunja kuni. Kama unataka kumfananisha Pacome na mchezaji yoyote, lazima tena urudi Yanga tukueleze Pacome anafanana na nani. Ukitoka nje ya Yanga unakutana na wavunja kuni. Kwa hiyo haya ambayo nyie mnashangaa leo hii kwa Pacome, haya ambayo nyie mnayeshangaa ndiyo mambo ambayo yalimfanya rais wetu Engineer Hersi Said akafanya safari ndefu mpaka kwa ndugu zetu ASEC akaenda kumsajili Profesa Pacome Zouzoua. Na nimetamka ASEC, nimekumbuka ni ndugu zetu. Nimekumbuka.
Wapo kundi moja na watani.
Mmekumbuka nini?
Yaani nimetamka tu ASEC ndugu zetu na wanajamii.
Undugu kwenye nini?
Kwenye ujamaa wa mpira wa kuuziana wachezaji. Wewe umeelewaje? Wana wachezaji wengine pale, kwa mfano nani, mimi kuna dogo tu nani yule?
Undugu, yani neno undugu lina
Karamoko. Leo tunamfaa tugeni na huyo. Kila mtu anayesimama pale ASEC vizuri, tunaongea nao tu. Lakini kipimo tutampa Karamoko. Kuna mechi tutawaambia Karamoko, hii tukusajili. Fanya hiyo kazi.
mechi ya kule kule au
Au utajiongeza mwenyewe.
Kuna shughuli inafanywa na Djigui Diara. Analinda eneo lile vizuri kabisa. Hebu mzungumze kwa uchache Diara.
Unajua Diara ni inatokeaga tu nadra, watu wanajizimaga data tu. Wanataka kumfananisha Diara na walinda mlango. Diara kashavuka level za walinda mlango. Kuna watu kazi yao ni kulinda milango, alafu kuna Diara ambaye ni goalkeeper. Diara tukiwa tuna mpira automatic anakuwa namba 6, Aucho anakuwa namba 8. Tukiwa hatuna mpira Diara anakuwa goalkeeper. Si mmeona wenyewe leo? Mali ikianza Diara kuwa namba 6, ambaye Aucho sogea juu kule, hapa chini achie mimi. Anachezesha mwenyewe pale. Tukiwa hatuna mpira Diara anarudi golini. Nilipata penalty leo Medeama wakajua kama kule. Wakajua itajirudia kama kule. Diara akawaambia sio kwa leo. Leo nina kazi ya kuwapa furaha wananchi.
Na sio kwa Mkapa.
Leo tunataka bosi afurahi. Nyie sio tu mtafungwa, mtafungwa na hamtapata goli.
Ali Kamwe, kwa mara kadhaa wananchi walikuwa wanashika vichwa kwa nafasi ambazo Hafiz Konkoni alikuwa anazikosa.
Hapo sio tu Hafiz Konkoni, sio tu
Tumzungumzia Hafiz Konkoni.
Kennedy Musonda, ziko nafasi nyingi.
Hafiz Konkoni. Kama kuna mechi tumetengeneza nafasi nyingi na hatujazitumia, basi kwa msimu huu inaweza kuwa namba 1. Sio tu Konkoni, tumecreate nafasi nyingi kipindi cha kwanza zaidi ya nafasi 6. Tumetengeneza nafasi nyingi kipindi cha pili. Ndio vile tu wachezaji wakawa hawajaamka vizuri, na labda ndio football kuna kupata na kukosea, na ndio maana tunasema baada ya hizi goli tatu za leo tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kuboresha zaidi. Kwa sisi Yanga ili turidhike, mtu anapokuwa hajielewi ni mpaka mnara usimame.
Okay.
Ndio tunaridhikaga sisi kama Yanga. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, leo tumeshinda point 3, tuende tukajipongeze, lakini muda wa sherehe ni mfupi mno kwa sababu Disemba ina mechi ngumu. Nataka wachezaji hawa warudi kwenye uwanja wa mazoezi wakaimprove kutokea siku ya leo, tukapate matokeo mazuri kwa mechi zinazofuatia. Tufunge magoli mengi ya kutosha. Ikitokea mtu akapigwe 10, apigwe tu 10, hakuna kosa ukimpiga mtu 10 20. Mtu anapigwa 10 apigwe 10. Hakuna kosa.
Ali, ushindi wa leo ni ushindi ambao kuna namna umefufua ongeza matumaini ya mashabiki wa Young Africans.
Ali Yao
Inawezekana huu ukawa ni msimu wa maajabu kama hiyo ambayo imefanya kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa kufika mbali zaidi na hatua ya robo finali.
Kwa quality yetu Yanga huwezi kuita maajabu, ni uwezo. Sisi timu yetu uwezo wake uliokuwa nayo, huwezi ukasema tunakwenda mbele kwa maajabu. Tunakwenda mbele kwa sababu tuna uwezo, na ushindi wa leo umekwenda kutuweka katika nafasi nzuri sasa ya kuisubiri michezo miwili ya mwisho kwa nguvu kubwa. Kama tungepoteza leo, maana yake shughuli ingekuwa imemalizika. Lakini leo tumesogeza matumaini yetu kabisa kwa karibu kuhakikisha tunakwenda kupambana tupate matokeo mazuri kwenye mechi zinazofuatia.
Yao Kouassi Attohoula ameonyesha kile alicho.